Wa msalaba kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Yesu, na msifu Yesu, na msifu Yesu, Oh, kijito
Namsifu Yesu, namsifu mimi. Bwana, Bwana,
mimi nizame.
Wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua.
Wanijua vyema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wanijua, Baba wanijua,
Wanijua vyema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wanijua, Yesu. Oh, waijua kilio changu,
Baba wanijua,
waijua mawazo yetu,
Baba wanijua,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako Baba, wanijua,
wanijua vyema Bwana,
Baba wanijua,
wanijua vyema Bwana,
Yesu wanijua,
wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
niko Oh, asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Najua Mungu anatujua vyema katika maisha yetu.
Amen.
Baba anatujua shida ulio nayo, Mwenyezi Mungu anakujua.
Amen. Amen.
Usione ya kwamba uko peke yako, usione ya kwamba nimefika mwisho. Yale mawazo yote unayawaza, Mungu ako pamoja nawe. Sema amen.
Amen. Amen.
Kitabu ni cha Warumi, aliyepata kitabu ni cha Warumi 8:8 mstari mdogo wa 5. Warumi 8 mstari mdogo ni wa 5 hadi 6. Aliyepata aweze kutusomea na Mwenyezi Mungu atawabariki tu sana.
Nitasoma kwa imani.
Amina.
Warumi 8 mstari wa 5 inasema.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu alikuwa anaambia nani? Warumi si ni sisi?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba anayefuata mambo ya mwili, basi mwili ni ule ambaye utakufa, ambaye ni mauti. Sema amen.
Amen.
Lakini aliyefuata ya roho, basi roho ataishi ndani mwake siku zote za maisha yake. Sema amen.
Amen.
Basi Mungu alikuwa anajenga watumishi wa Mungu. Mungu alitenda mambo haya ni kwa ajili ya sisi wanadamu. Sema amen.
Amen.
Maana kuna wale watu ambapo sisi wa Kristo lakini tumefuata mwili, tunaongozwa na mwili, badala Roho wa Mungu atuongoze, bali ni mwili inatuongoza. Haleluya.
Haleluya.
Basi Mungu anatuonya kwamba Wakristo tusije tukafuata mambo ya mwili, bali tutabaki katika mwili na mwili nao utahukumiwa. Sema amen.
Amen.
Bali tupate rohoni katujenge ndani ya maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Wewe mtu ambaye unayefuata roho, hakuna mahali pale ambapo unapungukiwa. Maana unapokutana na uzito unakumbuka kwamba kuna Yesu juu mbinguni, na katika maisha yangu nikimkimbilia, nami roho yangu itapata kutulia, nami najua roho yangu itapona. Wanaomtafuta Mungu katika haki, roho zao zitapona. Sema amen. Maana wanamtafuta Mungu aliye na uhai. Sema amen.
Amen.
Ya mwili utaisha tu, mwili utabakia mavumbini, mwili utateswa tu, mwili utapitia mambo mengi, lakini unapokuwa na Yesu Kristo, mambo ya roho ukifuata, utapata Mungu anakujenga katika mwambo usiotingizika.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Tuko mahali hapa tujengwe katika mwambo usiotingizika.
Amen.
Tuko mahali hapa tupate ya roho ambaye ni Yesu Kristo anapotuongoza katika uwepo wake na katika injili ya Yesu Kristo, unapata tutapona. Hata tukiwa na mawazo mengi Mungu anaondoa, hata ikiwa na mambo ya mwili Mungu anatoa, anawachilia ya roho Anatuongoza, maana tunamtegemea huyu Yesu Kristo na tunategemea rohoni. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo roho ni Yesu Kristo. Wapendwa, tukifata mambo ya Yesu Kristo tutaenda mbali. Sema amen.
Amen.
Tukifata maneno ya Roho Mtakatifu, Baba atatuokoa na ule mwovu shetani.
Amen.
Hata vita vikija vikali namna gani, huyu Roho wa Mungu akisimama na wewe, itakuja guza kwa mwili wako na itakufikia, bali itakuwa inaondoka. Sema amen.
Amen.
Maana haujatazamia ya mwili, umetazamia ya roho. Sema amen. Aliye wa roho aliye mahali hapa, hata anajua anapoondoka mahali hapa, hata kama kuacha chochote, anajua katika imani, najua kwamba Mungu atanitendea. Katika imani najua Bwana atafungua mlango. Sema amen.
Amen.
Maana kila wakati anatarajia rohoni, hatarajia mwili.
Amen.
Amen.
Mwili itakuongoza na kupeleka jehanamu.
Yes.
Mwili itakupeleka mahali pabaya. Mwili itakuongoza katika tamaa, itakupeleka katika maafa. Lakini ukitazamia rohoni, anazidi kukujenga, anazidi kukufinyanga, anazidi kukuinua, unakuwa mshindi katika nyumbani mwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Hata wakati nyumba yako ina shida, ukiwa na Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye anakuwezesha.
Amen.
Hauoni yale ambayo unapitia, bali unayaona ya rohoni ambaye ni Mungu. Sema amen.
Amen.
Na ya rohoni kuna nafasi kubwa. Mambo ya Roho Mtakatifu kuna nafasi kubwa, inafunika mabaya yote, inafunika huzuni ulio nayo. Hata labda hukukunywa chai, hata labda wewe ni mgonjwa, lakini unamtazamia Mungu, amani yako inapatikana mahali hapa. Ndiposa umewacha yote ya mwili, unasema wache nikimbilie Bwana katika Roho wa Mungu atanishindania, katika Roho wa Mungu atanisimamisha. Sema amen.
Amen.
Ndio kila wakati tuko mahali hapa kukimbilia ya rohoni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tungelikuwa ni mambo ya mwili, kila mtu angesema wache niende kibarua mahali, wache nikimbie niende mahali fulani, nisingefunga biashara yangu, ningelienda kutafuta kitu fulani. Lakini kwa sababu ya kila ambacho Bwana alikitia ndani yako, haukupokea ya mwili, ulipokea ya roho. Sema amen. Ndicho ambacho kinakusumbua. Inasema wache niende nyumbani mwa Mungu, maana nikipokea ili jambo moja, moyo wangu utapata amani, nitakuwa nina furaha, ataondoa huzuni tele, ile ambayo unalia, ile ambayo umekata tamaa, ile ambayo ni ya upweke. Yesu atakuinua, atakuondolea hayo machungu na ataweka ya rohoni. Sema amen.
Amen.
Kama tumtazamie Mungu. Sema amen.
Amen.
Tusiwache tuongoze na mwili. Mwili itatupeleka mahali pabaya. Hata wewe msichana unaposikia mwili na kuuma, mwambie Mungu, sitaki ya mwili, nataka ya roho, maana ya roho nitavumilia, ya roho nitapata kitu kizuri, ya roho nitainuliwa. Utapata ataingia kwa mlango, asema nahitaji dada, na sitaki kwamba ni urafiki, nataka ni kuolewa, nataka ni harusi, nataka tukae, maana umevumilia katika rohoni. Sema amen.
Amen.
Lakini unapoenda na mwili wako ukitupatupa vibaya, mwili utakufa. Sema amen.
Amen.
Mwili utakufa, utakosa raha, mwili utakosa amani. Leo utabaki ukiwaza, utabaki ukiwaza, ukiwazua, ukiwaza, maana ulikimbilia ya mwili. Ya mwili itakuacha mahali pabaya. Ulitegemea mwili tu, haukutegemea rohoni, haukuangalia katika hali ya mwili. Inaweza kunipeleka mahali pabaya. Wakati umefika katika shida, unaanza kujiuliza, hakika mimi nilikuwa nimeokoka, nilikuwa ninahubiriwa, sijui nilikuwa mahali gani hapa. Unaanza kujiuliza na kuwaza, nienda ningelisikia, huenda singelianguka. Ni kwa ajili ya mwili, kwa sababu ya Roho Mtakatifu mimi nimeshinda, nimekuwa ndani ya imani na Bwana amenitetea. Mwili itatuangamisha. Sema amen.
Amen.
Mwili utabaki mavumbini tu. Sema amen.
Amen.
Ni heri tukimbilie ya roho. Sema amen.
Amen.
Ni heri tukimbilie ya roho, maana ya roho kuna utakatifu, ya roho kuna utulivu mwema, ya rohoni kuna unyenyekevu, ya rohoni kuna kupokea, ya rohoni kwa kuitwa, kwa kuitika unaitika. Sema amen. Ya mwili tutajikwaza tu, ya mwili tutaona mahali hapa pafai, ya mwili utaona kale kama mama kataniambia nini.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini bali ukiwa na roho wa Mungu, Atakuguide na atakuongoza.
Amen. Amen.
Amen.
Nyumba yako utaishikilia katika mikono miwili. Hata turuba iche namna gani, utamwambia Mungu, sikupokea mwili bali nilipokea roho, na bali roho anakupa ujasiri.
Yes. Amen.
Hata kama ni kukasirika, unapata jioni unafurahi, unacheka.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo ni ya roho. Sema amen.
Amen. Amen.
Lakini ya mwili utarudi, hata mzee akienda jioni umekaa kama mtu uliweka mandazi 10. Sema amen.
Amen.
Wacha tutafute ya rohoni, wapendwa.
Amen.
Ya rohoni ndio inatufanya tuko mahali hapa.
Amen.
Tunashinda tukiuma, tunasema Jumatano nafika lini ili nikapokea rohoni, ikaniweke nguvu, ikanisaidia katika wiki mzima.
Yes. Amen. Amen.
Nitakapotembea na mafuta ya Roho Mtakatifu, ninajua ninapata kuishi tena, ninapata kufunguliwa licha nakata tamaa, lakini ya rohoni ambaye ni Yesu Kristo ananipa mwanga tena.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo tukimbilie ya rohoni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tumshike huyu Yesu Kristo katika yale magumu, changamoto tunayopitia.
Amen.
Tuache kuangalia mwili tu.
Yes.
Kuna mwingine anasema kwamba mwili wangu unaumia, siwezi nikafanya chochote, siwezi nikagusa hili na lile.
Yes.
Maana wewe umeishi kwa mwili tu, unaishi katika roho wa Mungu.
Yes.
Angalii ndani na magonjwa, angalii ni wapi naumia, anaangalia aliyopokea rohoni.
Yes. Amen.
Wacha nikafanya rohoni. Sema amen.
Amen. Amen.
Usiweke mwili wako kuupembeleza, maana hii itaisha tu.
Yes.
Muda akasema mwili isikusumbue.
Kweli. Mm.
Itapokusumbua ndio ya kwamba ni mavumbini.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini unapokaa ukimwambia kwamba licha mwili unafika mwisho, mimi sitaki tamaa ya mwili, nataka kwamba wewe Yesu nipiganie.
Hallelujah.
Maana ukiwacha ile tamaa itakuingia na itakuvunja mwili wako, utaharibika, mwili utabondeka.
Mm. Oh yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Tushike ambaye ni Yesu Kristo, kilicho cha roho ni cha roho.
Amen. Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Bali roho haitakufa.
Yes.
Unapokaa ndani ya neno la Mungu, hakuna wakati ambapo utakata tamaa.
Mm. Amen.
Wewe ambao unakata tamaa, uligusa, ulishika, ulipokea mwili.
Yes.
Wewe ambao unarudi nyuma, ulipokea mwili.
Yes.
Wewe ambao hausimami imara, ulipokea mwili.
Yes.
Lakini aliyepokea Yesu Kristo huwa hakati tamaa.
Mm. Yes.
Anasema nimepokea kitu cha dhamana ambayo ni dhahabu.
Amen.
Kwa nini nirudi nyuma?
Amen.
Wacha nimshike Yesu, wacha niongoze, wacha nisaidie, wacha nipiganie.
Amen. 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 Amen.
Tushike ya roho ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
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 Sema amen.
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 Na kuna faida huyu Yesu Kristo.
Mm. Amen.
Siku moja ya kiyama utaulizwa, dada yangu, ulipokuwa mahali pale duniani, ni jambo lipi ulikuwa unashughulikia?
Yes. Yes.
Ulikuwa unashughulikia ya rohoni ama ya mwili?
Mm.
Kama unabakia ya mwili, basi moto uko mahali pale.
Yes.
Kama ilikuwa ni ya rohoni, maana ya rohoni ambayo ni Yesu Kristo, lazima tutende mambo.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Wale ambayo waliokoka katika Roho Mtakatifu lazima tumetenda mazuri.
Yes. Amen.
Amen.
Na kama ulipokea ya mwili, dada yangu, jua moto inakuongoja.
Mm.
Halo?
Hello.
Hello.
Ya mwili ndio ile inakasirika.
Mm.
Ya mwili ndio ile inajikwaza.
Yes.
Ya mwili ndio ile inakataa. Ya mwili ndio ile unatupa mkono.
Yeah. Mm.
Lakini kama ni ya rohoni wa Yesu, siku zote hasa ni kuchapa na furaha.
Yeah.
Unasema Yesu mtumishi wangu, mama yangu, nimerudi tena. Sema amen.
Eh.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana Yesu akasema kwani kama mnampenda, nani watakaye mkana?
Mm. Yes.
Sema amen.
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 Na kama unampenda mwenzio, haya basi kama unakubali makosa, kubali uchanga.
Mm.
Na wewe usirudishe.
Yes.
Maana umepokea Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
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 Lakini wa mwili atasema umenigonga katika mwili, na wacha mimi nikurudishie, utajua hujui. Utajua hujui.
Yes.
Kiumana kiuma.
Human.
Amen.
Kiumana.
Mm.
Lakini wa roho anasema wewe, licha dada amenikwaza, anaenda katika maandiko, anaangalia jambo lipi nitakalolisoma na nisikie moyo wangu na furaha.
Amen.
Basi maana unaenda mahali pale unapata andiko linakusaidia, unapata moyo wako umesimama, unasema imani yangu nimesimama.
Amen. Amen. Amen.
Kumbe nilikuwa nataka niingia katika mwili, lakini kwa sababu Roho wa Bwana yuko juu yako, anakuambia mahali hapo unaingia mahali pabaya.
Amen. Amen.
Kumbuka Roho wa Mungu ako na nini juu yako.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo tufuate maneno ya Roho.
Amen. Amen.
Yesu Kristo ni mponyaji.
Amen.
Yesu Kristo anaweza.
Amen.
Yesu Kristo ana baraka zote.
Amen.
Tunapomwishia Mungu katika imani na maombi, Bwana anatenda ya rohoni.
Yes.
Sema amen.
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 Ya rohoni licha inakawia, lakini inapokuja ni nzuri,
Yes.
Amen.
haitaisha. Sema amen.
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 Haitakufanya kwamba uingie mpaka uanze kutamani za mwili za dunia.
Wacha tupokee Yesu Kristo. Wacha Baba awe tegemeo, wacha awe kimbilio. Wapendwa, tutaona Mungu akitenda mambo makubwa. Hata yale ambayo tunaona mazito, hatutayaona kuwa mazito, maana Yesu ako ndani mwako. Hauoni uzito wowote, bali unaona Baba akitenda, unaona Mungu akifungua. Unasema niko mahali pazuri katika jina la Yesu Kristo, ninajua kwamba mimi ni mshindi. Haleluya, haleluya. Hatutakuwa watu wa kukata tamaa. Sema amen. Ndio maana pale Mungu anajaribu kutofautisha vitu viwili ambayo ni Yesu Kristo na mambo ya mwili. Mwili itakuongoza mahali pabaya, utakata tamaa, utasema nimefika mwisho, lakini Roho naye anakwambia wewe endelea tu. Hata leo ukikosa, anakwambia wewe omba tu, hautakuwa na udhaifu wa maombi. Unapata Roho wa Bwana anakujaza, unapata wewe unafunguliwa. Hata lishe lilikuwa ni mzito, lakini Mungu naomba mwambie Jehova, Baba, niko mahali hapa, niangalie ndani ya moyo wangu Baba, ninakutukuza, nasema uishie milele Baba, ukainuliwe na Baba, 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 Baba. Anasema yule dada anastahili kupewa kitu. Sema amen.
Amen.
Akauliza ni lini mtoto wake atalilia mkate na pewe jiwe? Ni lini mtoto wake atalilia samaki na pewe nyoka? Kama Mungu yuko upande wako, lolote uombalo kwa jina lake Mungu atakupatia.
Amen.
Sema amen. Kwa hivyo msaada wetu mkubwa ni Yesu Kristo.
Amen.
Mahali pale Mungu anatekeleza njia na anatenda mambo makubwa zaidi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutapata neema ya Mungu ikitufungua zaidi. Tutaona mkono wa Bwana ukiwa juu yetu.
Amen.
Hatutalia na kupungukiwa katika chochote, maana msaada wetu ambaye ni Yesu Kristo, lolote utakaloitisha kwa uwepo wa Mungu, Baba mwenyewe anashuka. Lakini kwa sababu ya vitu vya tamaa, mwili itakuongoza mahali pabaya, itakwambia niende ukaibe, ukute umeiba, umeuawa. Utaona wacha niingie kwa ndoa wenyewe, upate umeingia umeuawa. Utaona kwamba wacha nikafanya jambo hili, uingie mahali pale uishie pale. Lakini unapoongozwa na Roho ambaye ni Yesu Kristo, anakuonya, anakwambia utafika mahali hapa na mahali pale usifike, maana ukifika mahali pale mauti itakuotea. Maana simama kwa uwepo wa Mungu, wanaishi katika neno la Bwana, hakika kuna uzima ndani mwao, na utukufu wa Mungu unaangaza. Ya mwili inaisha ndani ya mwili, mwili utakufa, mwili utahukumiwa, mwili utautamaa vitu vingi, na vyote ni vitu vya dunia. Ni heri tutamani Yesu Kristo tupate kuishi kwa utakaso wa Roho, heri tukatembee kwa msalaba ambaye ni Yesu Kristo, tukapate kuishi watoto wa Mungu, maana tutafunguliwa, hata mwangaza utashuka, hata uwepo wa Mungu utainuka ndani ya maisha yako. Sema amen. Mwili itakupeleka jehanamu. Mwili itakuonyesha mume wangu ni mbaya. Mwili itakuonyesha mke wangu ni mbaya. Mwili itakuonyesha mambo yasiyo yale yanaonekana mabaya, yataonyesha kitu kizuri. Maana mtu anabadilika, mwili unaweza kubadilika. Anapoanza kuvaa mwili unabadilika, anaona tena mzee wangu hafai, mwili unaanza kubadilika. Maana mabashoni na mabashoni utaona kwamba mume wangu hafai tena. Hata wewe mume utafika mahali uone kwamba mke wako hafai tena, maana mwili utakuwa unakuongoza. Utaona yule ambaye amevaa longi ndio mzuri, yule ambaye amevaa dera ni mbaya. Basi pale unaongozwa na mwili, naye Mungu anatuonya mahali pale. Wacha tukatazama ya mbinguni, ambaye ni Roho Mtakatifu, waliokaa ndani ya Roho ambaye ni Yesu Kristo, huwa hawababaiki na wala hawarudi nyuma. Sema amen. Wanasema kwa magumu, kwa mepesi, tunamtazamia Mungu. Sema amen. Huwa hawakati tamaa. Ukiona ya kwamba wewe Mkristo unaanza kukata tamaa, jua mwili na kuongoza. Unaanza kuongozwa na mwili, na unapoweka imani yako sana kwa mwili, basi mwili wako unaweza kupigwa kiboko cha mateso kwa huo mwili. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anaweza weka pigo kubwa kwa huo mwili ule ambao unaweza tamani hata mwanamke, ule ambao unaweza fikiria kwenda kufanyia nje. Mungu alete vipele na magonjwa, vidonda, Ijae katika mwili, ili ya kwamba hata mtu wa dunia akuone kwamba haustahili tena, ili ya kwamba hata ule mwingine ambao unapelekea huo mwili aone kwamba hata kwake hawezi kukaribisha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo wacha tutazamie ya rohoni, wacha tumkimbilie Mungu na
Amen.
Amen.
Mungu atazidi kutuinua wapendwa.
Hallelujah.
Tumtegemee Baba.
Amen.
Sema amen. Jinsi vile dada wetu amehubiri kitabu kizuri,
Amen.
Yes.
wewe shika kila ambacho Roho wa Mungu amekunenea.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema shika sana ulicho nacho, maana Mwenyezi Mungu ana uwezo na mamlaka.
Amen.
Amen.
Wacha kuhubiriwa tu hapa ikana kwamba iliingilia hapa na ikatokea pale. Shika ile kitu ambapo unajua kwamba nilienda mahali pale kutafuta Yesu Kristo ambaye ni Roho wa Mungu aweze kukaa ndani mwangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua mtu wa Mungu hata hawezi kuhisi njaa. Mtu wa Mungu hawezi kukata tamaa. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona unakata tamaa, hiyo ni mwili na kuongoza. Kemea.
Amen.
Ukianza kuona hata mtu akipita na nguo fulani mzuri, kemea, hiyo ni tamaa.
Yes.
Mwili na kuongoza mahali pabaya. Mwambie Mungu, sitaki kuingia mahali pale. Wacha Baba nitamani. Unapoona mtu, mimi najua mimi hata nikiona kanisa kubwa mahali, mimi huwa natamani, naambia, "Ai Mungu ungenipatia kanisa kama hii kubwa hivi."
Amen.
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 Tamaa vitu za Mungu.
Amen.
Mungu hata ukiona mtu na Mungu, mimi natamani ningekuwa na Biblia kubwa kama hii. Wacha tutamani vitu vya Mungu, tusiongozwe na vitu vya mwili.
Amen. Amen.